Heart, my mind.
Nataka leo watu ambao wanamwamini Mungu na wanawaamini watumishi wake wapokee. Huduma yangu ya kinabii haina dini, haina dhehebu, ni ya wote, mataifa yote. Yesu alipomwaga kipawa, alipokimwaga juu ya nchi, akusema kwa ajili ya walokole, alisema juu ya mataifa yote. Haijalishi wewe ni Mhindu, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe hujawahi kwenda kanisani, maadamu uko hapa, historia ya maisha yako inabadilika. Mungu akupe upako ambao ukirudi nyumbani unawakusanya ndugu zako, unamwita mume wako, unawaambia nimeota ndoto. Oh, haleluya! Nimeota ndoto katika familia hii ya ukoo huu, mimi nimekuwa juu sana. Haijalishi ndugu zako watakuchukia, lakini kwa sababu umewaambia ukweli, Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka ninyi huru kweli kweli. Kweli ni kile unachosema, ni kile unachokiri, ni kile unachokikubali kwamba nimeota ndoto mimi ni bilionea, nimeota ndoto mimi najenga ghorofa, nimeota ndoto nimerudishwa kazini, nimeota ndoto ninajenga nyumba nzuri. Hivi naongea na mtu hapa? Yusufu alipoota ndoto aliwasimulia ndugu zake. Ndoto sio lazima wote usiku. Ndoto za manabii ni uwezo wa kufahamu toka ndani kwamba mimi ni nani. Ule uwezo tu wa kujitambua wewe ni nani ndio maisha yako. Mimi nimejijua ni nabii, tayari nafanya kazi za unabii. Uniamshe usiku na tabiri, niwe na pesa na tabiri, niwe na singa na tabiri, vyovyote tutakavyokutana ni nabii tu. Wewe ni mfalme, wewe ni bilionea. Haijalishi una nguo nzuri au hauna nguo nzuri, lakini ndoto yako wewe ni mfalme. So dia bakuya basaya basiki raba sekere bokuya basea seketekia bakuya badea.
I receive.
Nataka uwe na ujasiri wa kwenda mbele ya rafiki zako, mbele ya bosi wako, mbele ya jirani yako, mbele ya mchawi anayeroga maisha yako, umwambie mimi sio mtu wa kawaida. Alogeki mtu kwenye familia yangu, alogeki mtu kwenye ndoa yangu. Nimeota ndoto wachawi wanapigwa na mchawi apigwe. Ndoto ya Yusufu ilithibitika. Naongea na Wakristo ambao wana ndoto wa kuwa milionea kwa miaka mingi na hawajafikia ndoto zao mpaka sasa. Mafuta haya ya perfume watakayoyajipulizia mwilini mwao, mafuta ambayo yatawathibitisha wao ni bilionea. Waliota ndoto wanashika pesa, walifikiri watakuwa matajiri, lakini mpaka sasa shetani aliwazuia. Leo hawatazuilika, leo hawatazuilika. Angalia upako unavyotembea, angalia upako unavyotembea. Robobo saya dia bakuya basaya rapopo sata bakuya baseke ripopo saya bakuya badea rakatakia bakuya baseke. Natabiri upako uje juu yako. Nisikilize neno la Bwana.
Nisikilize neno la kinabii. Mungu sio mtu aseme uongo.
Amen.
Akisema leo unapona, ndio umepona.
Amen.
Mungu akisema unapata kazi, ndio umepata kazi.
Amen.
Mungu akisema na kuinua mwezi ujao, ujue unainuka.
Amen.
Nguvu ya Mungu ipo kwenye kila kitu unachosikia. Labda nikwambie, shetani anaweza kuzuia kila kitu kwenye maisha yako, lakini hawezi kuzuia sauti yako. Yaani siri iliyoko ndani yako ni kelele zako. Usiwe na kimya. Shetani anaweza kupiga usiwe na pesa, lakini unaweza kukiri kuita pesa. Shetani anaweza kupiga usijenge, lakini hajazuia usiseme nitajenga. Nasema kuna mambo yanaweza kuzuilika, lakini neno la Bwana haliwezi zuilika. Nchi hii ya kujilie wewe na kukupata.
I decree.
Mara usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
I decree.
Mungu amekuhurumia, amehurumia uzao wako, amehurumia maisha yako.
Amen.
Amenituma leo nikuvushe mwezi huu, nikuhamishe kutoka kwenye hiyo level.
Amen.
Naona unapanda ngazi nyingine.
Amen.
Nimesema mwezi huu nadili na watu ambao wameenda makanisani mara kwa mara, wameombewa mara kwa mara, wamefunga mara kwa mara. Ndio operation Yesu alionipa, kwamba laiti wangejua Dar es Salaam kwamba karama ya Mungu imeanguka Kibaha, wasingekaa nyumbani, kwa sababu ni wengi walioombewa hawajafanikiwa, ni wengi waliofunga hawajafanikiwa, ni wengi waliopakwa mafuta hawajafanikiwa. Lakini leo na mwezi huu wengi watafanikiwa, wengi watafanikiwa, wengi watafanikiwa, wengi watafanikiwa, wengi watafanikiwa, wengi watafanikiwa. Wewe utafanikiwa, wewe utafanikiwa, wewe utafanikiwa.
I decree.
Pokea.
I decree.
Twende live, twende live, twende live. Mwambie mwenzako ishara hizi zitaambatana na wanaoamini. Mnaweza mkawa wengi, lakini sio wengi wanaoamini kama ninavyoamini. Ni level ya kuamini jinsi ya tofauti unavyoamini, kwa sababu imani yako ingekuwa imefika kiwango ungeshapokea. Kwa nini hujapokea? Haijafikia kiwango cha kupokea. Ongeza uwezo wa kuamini upokee. Biblia inasema ukiweza yote yanawezekana kwake aaminiye. Ukiweza kuamini, chochote kitakachotamkwa kitatokea. Leo nataka nikupush uingie kwenye njia ya mafanikio, uingie kwenye hazina iliyojificha. Ibrahimu aliota ndoto angekuwa na mtoto mzuri, watoto wengi sana kama nyota. Miaka ilizidi kwenda, siku zilizidi kwenda. Nataka niongee na watu wenye ndoto, wenye maono ya kufanikiwa. Waliandika hata kwenye madaftari yao, waliandika kwenye mioyo yao, wakasema ipo siku moja Mungu ataniinua mbele ya watu hawa. Neno hili leo litathibitisha ndoto zako. Na achilia upako wa mafanikio juu ya kile ulichokingoja kwa Bwana.
Amen.
Sema aha,
Aha.
hutazuilika, hutapigika. Nahitaji watu ambao wamechoka hali waliokuwa nayo, Na leo wanaamini hali hiyo itawaacha, na wamechukia hali iliyopo kwenye maisha yao, hawapendi kuiona, na wako hapo wakimngoja Mungu ahusike juu ya hiyo shida. Leo shida yako imefika mwisho. Leo tatizo lako limefika mwisho.
Amen.
Leo ugonjwa wako umefika mwisho.
Amen.
Pokea
I
para bakuya basaya, para bakuya basaya, para bakuya basekereboya, para bakuya basekerebokuya basaya bakuya raba baba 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 sekerebo.
I I I
We mkosi unaishi ndani ya huyo mtu, nisikie neno la kinabii. Wewe laana uliotamkiwa, mwache, achana na hao watu. Wewe laana iliyotamkwa na mwanamke wa kichawi, mwache huyo. Rabababa senderebo zozodia bakuya zokatakia bakuya basaya rababa santa bakea bakuya yeketekuya bakuya baseke.
I I
Hakuna uchawi. Angalia nguvu ya Mungu